Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma, napenda nichukue fursa hii kukukaribisha wewe mkoani kwetu Dodoma. Aidha, nitumie pia fursa hii kuwakaribisha wageni wote mliokuja mkoani kwetu kushiriki nasi katika siku hii muhimu. Kwa kweli tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana. Mheshimiwa Rais, nichukue pia fursa hii kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kutupatia mkoa wetu wa Dodoma hadhi na fursa hii yenye heshima kubwa ya kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2015, na hasa ukizingatia kuwa mwenge huu kitaifa ni wa mwisho katika utawala wako na uongozi wako wa awamu ya 4. Natumia fursa hii pia kumpongeza sana ndugu Juma Khatib Chum, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu 2015, akiwa pamoja na wakimbiza mwenge wote kitaifa kwa kazi kubwa walioifanya ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru nchini kote na kuelezea ujumbe wa Mwenge kwa mwaka 2015 kwa ufasaha kama ujumbe unavyojieleza. Kauli mbiu kama vile walivyosema vijana wetu wa Halaiki ni tumia haki yako ya kidemokrasia, chini ya kauli mbiu ya jiandikishe na kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2015. Mheshimiwa Rais, nieleze kwa kifupi tu mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Dodoma kwa mwaka 2015. Mkoa wa Dodoma tuliupokea Mwenge wa Uhuru ukitokea mkoa wa Singida tarehe 7 Oktoba 2015 katika kijiji cha Mpendo kilichopo wilaya ya Chemba na kukimbizwa katika wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Dodoma. Katika mkoa huu Mwenge wa Uhuru umepitia jumla ya miradi 38 yenye thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 917 laki mbili na themanini na nne mia mbili sitini na saba na senti 32. Kati ya miradi hiyo, miradi 7 imefunguliwa, miradi 7 imezinduliwa, miradi 17 imewekewa mawe ya msingi na mradi mmoja umekaguliwa na miradi 6 imekabidhiwa ikiwa tayari kwa matumizi. Miradi hii, Mheshimiwa Rais, ilikuwa katika sekta mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa wananchi ndio walikuwa washiriki wakuu, na sisi tumefarijika kuwa miradi hii itaendelea kutubadilishia hali ya uchumi, na hasa tukizingatia pia iko katika kutoa huduma za jamii. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya ya kiasi hiki yametokana na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, wananchi na wadau wa maendeleo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, tukitambua kabisa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mkoa wetu wa Dodoma ulivuka lengo la uandikishaji wapiga kura ambapo tulifikia asilimia 102.74. Tulikuwa na lengo la kuandikisha watu 1,025,084, lakini hadi ilipofika Juni 20 tulikuwa tumeandikisha wapiga kura 1,053,134. Mheshimiwa Rais, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma ambao walijitokeza kwa wingi katika zoezi la kujiandikisha. Ni matumaini yangu kuwa ari na hamu iliyoonyeshwa wakati wa kujiandikisha tutakwenda hivyo hivyo katika kupiga kura kwa hali ya utulivu na amani, ili tuweze kupata viongozi ambao watatupeleka mbele kwa kipindi kijacho. Mheshimiwa Rais, sherehe hii ya leo ya kuhitimisha mbio za Mwenge kitaifa ilitanguliwa na shughuli za wiki ya vijana zilizoanza tarehe 8 Oktoba 2015 hapa Dodoma, na shughuli za vijana Zilikuwa kama ifuatavyo. Tulikuwa na maonyesho na bado yapo ya vijana wajasiriamali ambao wameonyesha ubunifu wa kutengeneza bidhaa mbalimbali wanazozizalisha nao kwa lengo la kujipatia kipato pamoja na ajira. Lakini pia Mheshimiwa Rais, vijana hao walishiriki katika midahalo mbalimbali, walikutana na kujadili masuala mbalimbali yanayowahusu katika kujiletea maendeleo. Lakini pia vijana hao walishiriki katika upimaji afya wa hiari kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo VVU na ukimwi, ambapo vijana na wananchi kwa ujumla walijitokeza kupima afya zao. Lakini Mheshimiwa Rais, shughuli mbalimbali za kujitolea nazo vijana hao walishiriki, mojawapo ikiwa kushiriki katika kazi kwenye vituo mbalimbali vya kulelea watoto. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, vijana hawa pamoja na kuwepo hapa waliendelea kufanya michezo mbalimbali ya kuimarisha afya zao na kujenga urafiki na undugu miongoni mwao kupitia timu mbalimbali za michezo ambazo zilishiriki. Aidha, jumla ya vijana 403 mmoja mmoja na walitoka kwenye mikoa mbalimbali walijumuika katika shughuli ambazo nimezitaja hapo juu. Taasisi 169 kutoka katika halmashauri 57 na mikoa 17 ndio zilizoweza kushiriki. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kuwashukuru sana vijana ambao walijitoa na kuja kushiriki na vile vile halmashauri ambazo zimeweza kuleta vijana wao. Mheshimiwa Rais, niwashukuru pia viongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ambao nao tumeshirikiana nao kwa kila hali katika kufanikisha wiki hii ya vijana ambayo imefanyika hapa mkoani kwetu. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii sasa kuwaomba wananchi wa Dodoma kwa ujumla kuwa ikifika tarehe 25 tuendelee kudumisha amani yetu iliyoko Dodoma na tuende kwenye vituo vya kupigia kura, tufuate taratibu ili tuweze kupiga kura kwenye hali ya utulivu na amani, na mwishowe tumalize salama na kupokea matokeo ya uchaguzi salama. Lakini Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana vijana wetu wa Halaiki ambao walifanya mazoezi kama kiongozi wao alivyosema, mkufunzi wao alivyosema, kwa muda mfupi sana, lakini wameweza kufikia lengo ambalo tulitarajia, lakini wameonyesha umahiri mzuri. Naamini vijana hawa tukiendelea kuwalea vizuri watakuja kuwa chachu katika maendeleo ya mkoa wetu wa Dodoma. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii pia kukupongeza wewe binafsi kwa kuiongoza nchi yetu kwa miaka 10 iliyopita kwa mafanikio makubwa sana. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma, na kupongeza na kukushukuru sana kwa maendeleo makubwa ambayo umeweza kutuletea sisi wana Dodoma, lakini pia na taifa letu kwa ujumla. Tunakutakia maisha mema na marefu baadaye utakapostaafu na kukabidhi madaraka kwa kiongozi ajaye wa awamu ya 5 ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru wote mliofika kujumuika nasi na niseme karibuni sana Dodoma. Dodoma ni patulivu na pana amani, na tunaomba tuendelee kushirikiana kwa shughuli zingine zote zijazo.